Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akikagua jengo linaloendelea kujengwa katika kisiwa hicho, Mheshimiwa Hemedi amesema katika kuhakikisha sekta ya elimu inaimarika katika kisiwa cha Kojani, serikali itawaajiri walimu wazawa ambao watafundisha kwa ari na upendo ili kutatua changamoto ya uhaba wa walimu kisiwani humo. Amesema kukamilika kwa skuli hiyo, wanafunzi watapata fursa ya kusoma katika mazingira mazuri pamoja na kuwa na vifaa vya kisasa vitakavyowasaidia kupata ujuzi wa masomo wanayopatiwa.
Jengo hili tutalimaliza vizuri na tutaweka vifaa vyote vipya, wala msiwe na wasiwasi. Wale wanaotaka kujifunza kompyuta, Kojani itakuwepo. Wale watakao chemistry, vifaa vyote vitakuwepo. Watu wa biology, vifaa vyote vitakuwepo. Watu wa physics, vifaa vyote vitakuwepo, na lebo zao zitakuwepo. Mambo yataenda vizuri. Hii ni ya msingi, lakini waziri mmemsikia, tutajenga jengo jingine la sekondari. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakojani, tunayo nafasi na tunayo haja ya kuendelea kutoa ushirikiano ili jengo hili limalize kwa haraka tuweze kulitumia, na haya ndio matunda ya mapinduzi, na huu ndio mwelekeo wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Aidha, amewanasihi wazazi na walezi kuachana na tabia ya kuwakatisha masomo wanafunzi wa kike kwa kuwaozesha, badala yake wahimize kusoma ili kupata wataalamu wa fani mbalimbali ambao watasaidia katika kukiletea maendeleo kisiwa hicho pamoja na Zanzibar kwa ujumla.
Niagize hapa, shule hii ya Kojani, walimu ambao wamepata nafasi ya kuajiriwa ambao wako kwenye maeneo mengine, basi waletwe hapa ili shule hii iwe na walimu kikamilifu. Nasema hiyo kwa sababu ukimtoa mwalimu wa eneo la mbali aje hapa, maana yake hata akifika hapa siku nyingine saa 3 ama saa 4, akifika kabla hajaanza kufundisha anauliza usafiri utakuwa saa ngapi. Sasa najiuliza atafundisha saa ngapi huyo mwalimu? Hata ile akili utulivu wa kufundisha utakuwa haupo. Kwa vile vijana wa Kojani wapo waliosoma ualimu, nami nilo naliagiza wale vijana wapangiwe hapa wafundishe ndugu zao, na wale vijana wakija hapa wasije wakaona mchezo mchezo kwamba tunaenda kucheza pale nyumbani. Ukiwakosesha elimu unakosesha ndugu zako, unakosesha watoto wako. Lakini hatutasita kuchukua hatua, hata kama ni mtu wa Kojani lakini hafanyi kazi yake vizuri, huyo tutashughulika naye.
Mheshimiwa Hemedi amemaliza kwa kuwataka wananchi wa Kojani kutoa ushirikiano katika ujenzi huo wa skuli za ghorofa na miradi mingine ya maendeleo itakayojengwa katika kisiwa hicho ili kufanikisha malengo ya serikali ya awamu ya 8 ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema kukamilika kwa ujenzi huo kutairahisishia jamii ya kisiwa hicho kupata elimu bila usumbufu wa hali yoyote.
Lengo letu madarasa haya ya chini na ground floor itatoa fursa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao kwa mazingira yao watakuwa hawezi kupanda ngazi. Itakuwa haya ni sehemu nzuri ya wao kupata kusoma, na ground floor inakuwa na huduma zote ambazo mwanafunzi anahitaji. Inakuwa na madarasa, inakuwa na library, inakuwa na maabara na inakuwa na vyombo vya kompyuta. Kwa hiyo kwa sababu ni skuli ya ghorofa kwenye kisiwa hichi, miundombinu yote ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, Mheshimiwa Makamu, tumeizingatia na itakuwa ile inclusive education ambayo ndio sera yetu katika elimu tumeifanikisha kwa 100% katika kiwango hichi.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kisiwa cha Kojani, Sheikh Suleiman Salim Hamadi amemshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwafikishia huduma mbalimbali ikiwemo ujenzi wa skuli za ghorofa, hali ambayo itawasaidia wanafunzi kutokuvuka na kufuata elimu maeneo ya jirani.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.